Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, unazipata kiganjani kwako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi? Kama ni Tanzania, basi niandikie unatoka maeneo yapi, na kama ni nje ya Tanzania basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye baadaye. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba sasa hivi kwenye kila mchezo ambao wanacheza wamekuwa wakiendelea kugawa dozi kabisa. Huu ni mfululizo wa matokeo ya kiushindi ambayo anakutana nayo mnyama Simba kwenye michezo yake pale uwanja wa CCM Kirumba, ambapo ameendeleza kufanya ubabe ambao anaendelea kufanya toka alipotoka klabu bingwa barani Afrika. Machungu yote akaweza kuyahamishia kwenye ligi kuu Tanzania bara chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambaye ameendelea kukinoa kikosi hicho vyema pasipo kuwepo na wachezaji wengine, lakini ushindi ni lazima kabisa. Umeweza kuona kina Clatous Chama hayupo, watu kama kina Mkude, lakini shughuli yake unaweza kuiona imekuwa sio pevu pale uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mnyama Simba ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, japokuwa ni ushindi finyu tofauti na michezo iliyopita, lakini sasa hivi wao wanaangalia alama tatu muhimu tu peke yake. Hiyo sio kauli yangu, hiyo ni kauli ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Wenyewe wanachohitaji ni alama tatu tu, haijalishi wampige mtu 7-1 ama itakuwa ni ngapi, lakini wao wanahitaji alama tatu ili kuweza kukaa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara vyema kabisa, kuweza kulitetea kombe hilo ambalo wamekuwa nalo muda mrefu. Unafahamu point sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara Simba na pointi 70 kabisa akiwa kileleni. Sasa unafahamu msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara anakuaga anazungumzia vitu vyake pindi mchezo unapoweza kumalizika, na mimi nimeweza kusogezea kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Sunday Manara baada ya ushindi huo kuweza kukamilika, kuibuka na alama tatu na bao 1 pale CCM Kirumba. Sasa Haji Sunday Manara yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika bana, alhamdulillah, anashukuru Mwenyezi Mungu. Pia akatoa ujumbe kwa ndugu zetu Da Young African ambao wana mchezo wao Julai 3 na kuweza kuwaambia kwamba hizi ndio salamu ambazo ameamua kuweza kuwatumia kwamba wajipange na Julai 3 na Metacha wamuanzishe kwa sababu wanamuhitaji. Unaona uchokozi wa Haji Sunday Manara anawaambia kwamba Julai 3 wajitokeze na pia wampange Metacha Mnata, na hizi salamu ni za kwao, yani huu ushindi ambao wanaupata ndio salamu kwamba wajiandae utopolo, kwamba Julai 3 kitakachoenda kutokea ni zaidi ya haya ambayo yanaweza kuyatokea. Bana, Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuizungumzia Da Young African mara nyingi sana kuelekea kwenye huo mchezo wa Julai 3, mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu kila mara umeweza kuahirishwa, umeahirishwa mara mbili, lakini hii ya tatu lazima uweze kupigwa na mshindi aweze kujulikana nani ambaye ataweza kuubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu pointi bado na game bado ni nyingi, mnyama Simba akiwa na michezo 6. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.